Moyo wake mkubwa ambao mimi niliuona kama mkuu wa mkoa wakati huo wa Kagera, niliona kabisa kwamba ni mzee ambaye alikuwa na passion kubwa sana pia ya kutransform kabisa sekta ambayo alikuwa anaisimamia. Na kwa mantiki hiyo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na pole nyingi, lakini amenituma pia nieleze kwamba shirika la ndege linalomilikiwa na serikali litaendelea kuiga ubunifu mkubwa na commitment kubwa ambayo mzee Shirima amekuwa akiifanya kwenye shirika la ndege la Precision ambalo alikuwa akilisimamia na kulimiliki. Pamoja na hayo, wafiwa wote, mimi pia kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wapeni pia pole sana, na Mheshimiwa Rais pia anapanga namna ambavyo anaweza kushiriki pia kwa kutuma wawakilishi mahali ambapo mzee wetu anakwenda kuhifadhiwa. Na baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awape nguvu na kuwaimarisha, lakini sote tutambue kwamba mwanadamu yoyote yule ambaye anapumua leo, basi hii ndiyo safari yetu ya yoyote yule aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo ametangulia, lakini wapo waliotangulia kwa miaka yote na sisi tunafuata. Kwa hiyo tunapotamka kifo cha mzee Shirima, tutambue kwa dhati kabisa kwamba ni fumbo la imani ambalo leo tunamuelezea, kesho tutaelezewa. Kwa hiyo inategemeana na hadithi unayoitengeneza ukiwa hai. Haya ndiyo maneno mafupi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan angelikuwepo, basi haya ndiyo ambayo angeweza kuyatamka hapa hadharani. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.